Sasa nimesema uamsho una mambo mawili. Yaani wewe kuwepo mahali hapa tayari ni uamsho. Kipindi hiki cha jioni wewe kuwepo hapa tayari ni uamsho. Kwani asubuhi mlikuwa hivyo? Yaani hata makofi hamjipigii, hamnielewi nini? Asubuhi hamkuwa hivyo. Wengine wameondoka. Wawe na sababu nzuri, wawe na sababu mbaya, lakini bado ninasema wewe umezingatia habari ya uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana upo, maana unataka upone, na ndio maana upo, maana unatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vya Kristo na kwa viwango vya kanisa takatifu la Mungu lile la kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimesema kwa ufupi kabisa, uamsho unapokuja una mambo mawili. Unakuja kwa nguvu ya haraka, hausubiri ule. Ile nguvu ikija inaingia tu ndani mara moja. Lakini uamsho unapokuja kuna madhihirisho ya moja kwa moja. Tunamuona Mungu, nguvu ikitembea ndani yetu, na Mungu tunamuona kwa matendo yake makuu. Sasa natamani twende tukasikie habari za mtu mmoja ambaye yeye uamsho ulipompitia, uamsho ulipomjia, ile nguvu ya Bwana ilipomshukia, alifanya mambo ya ajabu. Amen. Amina. Nakumbuka siku moja nilikuwa ninafundisha kanisani. Yaani ninafundisha, nimefundisha, halafu nikajiona kama sikanyagi chini. Nimefundisha, watu wamezama, na mimi mwenyewe nikaona kama sifiki chini. Yaani najiona niko hivi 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 hivi. Nilipotoka pale, kila mtu anasema hakika leo Mungu alikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni lazima litokee, mtu wa Mungu. Mtu yule alipoingiwa na nguvu za Bwana, tunasoma habari za mtu huyu anaitwa Samson. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Samson alizaliwa kama mnadhiri wa Mungu. Alizaliwa kama mnadhiri wa Mungu na baba yake Manoa na mke wake. Lakini kusudi la Mungu kumuweka katika taifa lile ni kwamba aje alitetee taifa la Israeli kinyume na kabila la Wafilisti. Sasa huyu kama mnadhiri wa Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa zinamshukia, na zikimshukia anakuwa ni wa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi kuanzia ile sura ya 13, nitarukaruka kuanzia sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 25. Mimi sitasoma. Lakini ukisoma tena Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Siku moja Samson yuko na baba yake wanatembea katika lile taifa lao. Walipokuwa wanatembea wakakutana na simba. Simba akawaungurumia. Ukisoma pale utaona nguvu ya Bwana ikamshukia. Ilipomshukia Samson, akamkamata simba, akamrarua vipande vipande. Hiyo ni nguvu ya tofauti. Amen. Hiyo ni nguvu ya tofauti. Ni sawa na mwanamke wewe. Hiyo nguvu ikikujia, ndugu, ushuhudiaji wako hautakuwa wa kawaida. Utashuhudia mpaka wanyama utakaopishana nao. Maana mimi nimeshashuhudia namna hiyo. Nimekaa, nimepokea tayari wokovu. Yaani nilikuwa natafuta nani nimshuhudie. Nikawa nina mambwa pale ndani. Ninawaambia nyie mbwa, wewe Tom, Tom lazima uokoke. Okoka Tom, ninakwambia okoka. Na wewe Jeff, Jeff nisikie, hao yote ni majina ya mbwa. Na wewe Wisa, unasubiri nini usipozaa? Ninalifungua tumbo lako kwa jina la Yesu. Yaani ninakwambia mbwa alizaa mpaka tukatamani kumhasi.
Nguvu zimenijaa, yani natamka tu. Mbwa nawatamkia mema, nawatamkia. Nikifika kwenye miti yangu ninaitamkia hivi, we mchungwa, nimekupanda miaka mingapi sasa, nataka machungwa. Nikienda kwenye mwembe ninauambia, we mwembe, mimi nimekupalilia na kuwekea mbolea, mbona uzai? Nataka maembe. Nikwambie, mwaka uliofuatia nilivuna machungwa, nilivuna maembe, yani mpaka mume wangu anasema, jamani, ndani ya nyumba tunaye nabii. Tunaye nabii ndani ya nyumba. Yani acheni mchezo nyie watoto, mama yenu amekuwa nabii. Angalieni mbwa anavyozaa, angalieni miembe inavyozaa. Ninayowaambia ni ya ukweli. Nguvu ile ikikushukia. Samsoni akamuona yule simba anawaungurumia. Akasema, ama wewe, nguvu ilivyomjia. Akaenda akamrukia nani simba. Kumrukia hivi, akamshika makano yake, chanua domo lile. Hivi ni nini kitakushinda? Nguvu ile ikikuingia kwako, ni nini kitakushinda? Hautashindwa na chochote, ninakwambia. Wachawi watakuogopa, magonjwa yatakuogopa, ndoa itakuwa salama, watoto watakuwa salama. Ndugu, tamani ile nguvu. Tamani ile nguvu ya uamsho, sio nguvu ya kawaida. Siku nyingine tena Samsoni huyo amejiwa na Roho wa Bwana, amemshukia, akakutana na watu wanamdhihaki, watu 30, akawakamata wote. Kitabu hicho cha Waamuzi sura ya 13 ukisoma utayaona hayo, 14 utayaona, 15 utayaona, 16 utayaona. Akasema, kumbe ninyi hamnijui vizuri, hamnijui mimi ni Samsoni. Subiri, nguvu ya Bwana imemshukia. Akatafuta taya la punda. Mnajua taya eh? Limebaki mbavu mbavu. Kamata zile taya, kongota wanaume wale, kongota wanaume, kongota wanaume. Wanaume 30 wako hoi kwa mwanamume mmoja. Hivi unadhania ni nguvu ya kawaida? Mwanamke ukivaa hiyo nguvu, ukivaa hiyo nguvu, unadhania tutahudumu kwa kubembelezana? Unadhania tutaimba kivivuvivu? Unadhania tutatoa matoleo ya aibu? Hatutatoa, tutafanya vizuri. Mwanamume yule anza kutandika, tandika, tandika, tandika. Wanaume 30 hoi. Wakasema, lo, mtu huyu ni nani? Mbona hatumwezi? Akaendelea kuwepo. Siku hiyo akasema, mimi nataka nijilipize kwa mashamba ya Wafilisti. Kwa nini wanatesa taifa letu? Nguvu ya Bwana ilivyomshukia. Mnawajua mbweha eh? Mnawajua eh? Akaenda kukamata mbweha 300. Akawashika mikia mikia, akawafunga wale mbweha, akawafunga, halafu akawasha moto kwenye mikia yao, akawaingiza kwenye mashamba ya mizeituni na mizabibu ya Wafilisti, mashamba yakaungua. Mwanamume huyo mmoja, mbweha 300, unawajua? Nguvu ile ni kubwa, ikikushukia hautatenda dhambi. Ile nguvu ni kubwa, ikikushukia, ninakwambia, nimeongea jana, ndoa yako itakuwa salama. Ile nguvu ni kubwa, ikikushukia utamtunza mchungaji wako wewe mpaka watu wasikuelewe, na usitake watu wakuelewe. Maana ukiwa na ile nguvu ya uamsho, hakuna mtu atakaye kuelewa, watakuita kila majina. Kimbelembele huyo anakuja, wewe wala usikasirike. Kimbelembele kwa ajili ya Bwana, waambie ni kweli mimi ni kimbelembele. Watakuita huyo wakujipendekeza, jipendekeze kwa ajili ya Bwana. Waache waseme, hao ni wale ambao hawana nguvu, hawana, ndio maana wanakuita kila jina. Lakini ukitaka kupendwa ndugu, hicho kinguvu hakiji. Unataka marafiki, si ndio? Unataka kusifiwa, si ndio? Hakuna nguvu, utakemeaje dhambi? Huyu rafiki yako, huyu shoga wako, huyu mnasengenya wote, huyu mnafanya nini? Hiyo nguvu itakujia wapi? Nguvu ya Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Ila nguvu ikiingia, udhihirisho wake ni kunena kwa lugha, lakini matendo yale ya Mungu unayaona dhahiri, dhahiri yanaonekana.
Dhahiri. Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Sijakuelewa wewe uliyekaa. Sijakuelewa. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina, kaeni. Amen. Ile nguvu inakuja mara moja. Ulikuwa huwezi kuomba hata saa moja, ndugu, utapiga goti, utaomba, utaomba, haunyanyuki, haunyanyuki wewe, maana ile nguvu iko juu yako. Lakini hatuwezi kuomba hata saa moja, ile nguvu haipo. Kanisani kumejaa mizaha tu. Kanisani ni vuguvugu tu. Kwenye vyama ni vuguvugu tu. Wanawake tunakwenda kwa kubembelezwa. Jana niliongea. Wanawake tunakwenda kwa kujionyesha. Unataka upendwe na viongozi, unataka uonekane wewe. Ukitoa hela nyingi unataka kuonekana. Ngoja nikushuhudie, mimi kanisani kwangu wakati wa michango, mpendwa, sitoagi hela ndogo. Sitoi hela ndogo, ninakwambia. Halafu kila mwaka ninapanda. Haleluya! Kila mwaka ninapanda mimi. Nikitoa ile hela mwenyewe machozi yananitoka. Ninalia. Mwaka jana nilipeleka kwa kiongozi wangu hela nzuri nzuri, nikikutajia utaona wivu, maana watu wale wakutaja marhamu hii ingeenda uzwa hata leo hapo. Nikapeleka kwa kiongozi wangu mtunza hazina, nimeziweka vizuri kwenye bahasha nzuri. Nikamwambia, mama, nimeleta utumishi wangu mbele za Mungu, hebu shika hii bahasha halafu niombee. Mtumishi yule alilia, alilia, hajaona ndani kuna nini, hajaona ndani kuna nini. Nguvu imenikamata, nikaenda mwenyewe kwa miguu yangu, nikaenda benki, nikachukua pesa, nikaweka kwenye bahasha, nikapeleka kwa kiongozi wangu, huku ninalia, oh baba, oh baba, oh, ninacholia sielewi, mimi ni machozi tu. Kiongozi wangu nimempa ile bahasha, na yeye analia, analia, analia. Oh, ametoka pale mtunza hazina yule akaenda kumwambia mwenyekiti, mwenyekiti, Mungu ametenda jambo kubwa la ajabu, sijapata kuona tangu nimeokoka. Nini? Anasema hatuhitaji tena hela, Mungu ameshatuletea hela. Angalia, anamuuliza ni za nani? Usitake kujua ni za nani, lakini jua tu yupo Mungu tenda miujiza. Haleluya! Baada ya kufanya vile, roho yangu ikatulia. Safi. Shetani ananiambia nitakuona sasa. Hela umezichukua, hela zote zile umepeleka. Naambia we, tena usinipigie kelele. Tena usinipigie kelele. Kaa mbali na mimi kabisa. Sasa unataka nikazichukue? Siendi. Siendi kuzichukua. Nimekaa, mtoto wa kike, nimetulia. Nimetulia. Roho Mtakatifu ananiambia, mbona hujamaliza? Mbona hujamaliza? Nenda tena. Nikainuka nalia. Sasa safarini nimeondoka kwa kilio, tangu naenda benki, naenda benki, nalia, nalia, nafuta machozi, naingiza kikadi huku nalia, nalia, nalia. Nasema lakini sasa nalia nini? Sijui ninalia nini. Nguvu imenikamata, nikachukua zile hela. Sasa nazipeleka wapi? Nenda. Nikaenda kwa mwenyekiti wa ujenzi, nimeleta hela za kujenga kanisa. Ananiangalia hivi na yeye kilio. Nguvu ile ni kubwa, haiendi kwa watu wazembe, haiendi kwa watu wavivu, haiendi kwa watu wenye masengenyo, haiendi kwa watu wachoyo, haiendi kwa watu wenye majidai, inaenda kwa watakatifu. Ile nguvu ikikushukia, ndugu, utafanya lolote lolote kwa ajili ya Bwana, utafanya. Nikapeleka zile hela. Oh, mwenyekiti wangu wa ujenzi ananiambia, mama, nini hiki? Namwambia ni Bwana. Baada ya pale nimetulia, raha. Subiri sasa mvua ilipoanza kunyesha. Wewe Wacha, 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 wacha. Oh, glory to God. Nikamwona Bwana. Mwaka ule nikaenda kustaafu. Watu wanakaa miaka 4 5 hawapokei mafao yao. Nikamwambia Mungu, kumbuka. Mungu usinitanie. We Mungu ufanyagi mambo kwa mzaha, sina mzaha na wewe. Nimestaafu sasa, nahitaji mafao yangu. Ni wewe ukaniletee. Ni wewe ukaniletee. Nikaingia kwenye maombi, nikawaambia na watoto wangu, baba amestaafu na mimi nimestaafu, wote hatuna mafao, lakini Bwana atatuletea mafao yetu. Twendeni tukaombe, watoto tuombe. Watoto wangu ni waaminifu, wakaomba kweli kweli, wakaomba. Siku na hiyo baba akapata mafao yake. We Bwana we, ilikuwa sherehe. Yani, oh, nisaidieni kufurahi basi. Oh, wewe wacha, wacha, wacha. Bwana akikutendea wacha.